Sifa za kisima cha kiroho vina asili ya vitu vizuri. Neno la Mungu limebeba kikamilifu bila ubabaishaji.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Neno la Mungu likihubiriwa sawa sawa bila ubabaishaji, kisima kirefu cha maji kinatoa bubujiko, chemchemi ya uzima.
Yes. Amina. Yesu. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ile chemchemi ya uzima inawafana walio kando kando, wanapata burudiko.
Yes.
Wakikaa na mtu huyu wananeemeka,
Yes.
wanabebwa kwenye maombi, wanabebwa kwenye shida mbalimbali.
Ndio.
Kuna uwezeshwaji.
Yes, amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio.
Wewe unaona watu hata mahali sisi ambao tuko majumbani, ukitembelea tu mahali ukiona bomba lako kuna mahali tu kuna unyevunyevu, kumeota kama majani majani, unasema hili bomba hapa lina leakage. Kwa nini? Mchicha umehudhuria pale, majani yamehudhuria pale, kuna kitu kinatoa kitu fulani, kuna bubujiko.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina mama.
Ni maombi yangu mchana wa leo, kisima chako kinafukuliwa, utatoa bubujiko mahali popote utakapokuwa wewe, utatoa bubujiko la ndani.
Leo leo. Yes mama. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Yes mama.
Waliokukataa leo, arabakate makata makayaba, leo kisima chako leo kinasafishwa na damu ya Yesu, kinatakaswa na damu ya Yesu, kitatoa baraka, kitatoa uzima, kitatoa uhai, kitatoa vitu vya thamani.
Leo leo leo. Shepa. Ndio. Leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo leo. Yes mama. Kwa jina la Yesu. Inatoa. Yes.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kisima cha kiroho, sifa nyingine, inaleta neno la Mungu inaleta maana halisi katika maisha ya mtu.
Amina.
Yaani neno likihubiriwa linaleta maisha halisi kwangu na kwako. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Lina uwezo wa kutatua tatizo lako hata kama ni la muda mrefu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tusome Mwanzo sura ya 26 mstari wake ni wa 12. Anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapanda mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyu akawa mkuu zaidi, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Na hawa Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wamevijaza vifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, kwa maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Nasi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Isaka aliachiwa urithi wa visima alivyochimba marehemu baba yake Ibrahim.
Ndio.
Na Isaka, Biblia inasema kwamba akawa tajiri, akawa na ng'ombe, akawa na kondoo, akawa na mali nyingi, akazidi sana.
Yes. Sana. Ndio. Yes.
Baada ya kuzidi tu Isaka, baada ya kustawi tu Isaka, Wafilisti wakajitokeza,
Hey.
wakamhusudu Isaka.
Yes.
Wakasema, huyu si ndio Isaka huyu aliachiwa urithi wa visima vinavyotoa maji? Hatukubaliani na hili.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wafilisti wakaenda wakafukia visima vilivyochimbwa na Ibrahimu baba yake Isaka.
Hey.
Wakasema, huyu mtu ameshastawi, ana kondoo, ana watumwa, Amekuwa mtu mkubwa, tumwachilie na visima tena? Hii haiwezekani. Lazima tuvifukie, tuweke vifusi, tumkwamishe.
Ndio.
Nataka nikuambie mchana wa leo, mtu wa Bwana hakwamishwi na lolote.
Leo leo. Jina la Yesu aliye hai.
Hautakwama wewe, hautakwama popote, hautakwama wewe.
Leo. Leo leo.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama. Ndio.
Wafilisti wakajipanga, wakachukua vifusi, wakaenda wakafukia.
Hey. Ndio, ndio. Yesu.
Alafu akasema, Bwana, utoke kwetu kwa sababu una nguvu kuliko sisi.
Ndio.
Yaani kumbe ukiwa na nguvu shida, ukiwa dhaifu nako shida.
Hey.
Bora uwe na nguvu basi.
Ndio.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Pokea. Amina.
Akasema yani watu wameshafukia visima hawajaridhika. Hapana. Tumefukia visima, lakini mwelekeo wako wewe tunapokuona wewe kuna mahali unaelekea, utoke kwetu, uondoke.
Hey, ndio.
Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Waliokuondoa mahali ulipo leo, leo, leo unarudi hapo.
Kwa jina la Yesu. Leo. Hey.
Leo unarudi hapo.
Kwa jina la Yesu.
Leo unarudi hapo.
Tunarudi.
Leo unarudi hapo.
Tunarudishwa.
Leo unarudishwa hapo.
Tunarudishwa.
Tena utarudi kwa heshima kubwa.
Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Hey.
We mahali ulipo ni tishio.
Kwa jina la Yesu.
Mahali ulipopanga wanakuogopa.
Ndio.
Mahali ulipojenga wanakuogopa.
Yesu.
Huyu hivi ataondoka lini hapa?
Ndio.
Nishajenga naenda wapi? Hapa hapa.
Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana sehemu nyingine wanaokaa watu, yaani mtu hapa na hapa watu hawajuani. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wengine wana roho ya korosho. Akiona akafanya hiyo nyumba ya hapo umewaona, nakwambia. Wamenunua gari jipya. Unashangaa mtu unakaa naye anakupita tu shwa. Unashusha kioo msalimie yuko kule.
Ndio.
Anatamani uhame. Hautahama hapo.
Kwa jina la Yesu. Hey.
Hautaondoka hapo.
Hakuna.
Hautaondoka hapo.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama. Hey.
Wanadamu.
Ndio.
Hey!
Hey.
Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimbia siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake. Ibrahimu naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanabubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka akisema, maji haya ni yetu. Ndipo akaliita jina la kisima kile Eseki, kwa sababu waligombania. Naye akachimba kisima kingine akagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tunazidi katika nchi. Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes, amina.
Kisima cha kwanza akakifukua, kikatoa maji, wakagombana, wakakiacha.
Ndio.
Akaenda cha pili, wakakifukua, kikatoa maji, akakiacha.
Ndio.
Akaenda cha tatu, akakifukua, kikatoa maji.
Yesu. Ndio.
Kile cha tatu hawajakigombania.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Isaka akasema sasa tunazidi katika nchi.
Amina. Yes, mama.
Naona watu wanaozidi kwenye huu mji.
Lao Yesu.
Nakwambia leo wewe utazidi.
Hey, kwa jina.
Utazidi leo, utazidi kwa jina la Yesu.
Lao mama. Yes.
Utazidi kwa jina la Yesu.
Yesu.
Mahali popote ambapo Wamegombania hiyo tenda, wamegombania hiyo kazi.
Ndio. Hey. Jina la Yesu.
Ya kwanza umewaachia, ya pili umewaachia, ya tatu utawaachia wewe, ya tatu utawaachia, ya tatu utawaachia.
Ndio, ndio. Hey, leo. Leo, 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 leo. Kwa jina la Yesu.
Nasema utawaachia, ya tatu utawaachia wewe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Makataba, wamekuzoea, wamekuzoea.
Hey. Ndio, ndio.
Kazi ya kwanza walikutoa, kazi ya pili wakakutoa, wakasema wewe ni mpole, eti umeokoka.
Ehe. Ndio. Hey. Yes.
Wokovu sio upole, wokovu ni kutembea na Bwana, wokovu ni kumjua Bwana, wokovu ni kuongezewa uweza, wokovu ni kuongezewa nguvu.
Ndio. Ndio, ndio. Jina la Yesu. Yesu. Mamlaka.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Yes, mama.
Hiyo kazi hawatakutoa, hiyo tenda hawatakutoa, hawatakutoa tena, hiyo biashara hawatakutoa.
Leo, leo. Kwa jina la Yesu. Hawatakutoa. Kwa jina la Yesu.
Utakaa hapo, utauza vitu, vitauzika.
Leo, leo. Leo, leo. Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo, imetendeka.
Amina. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Hey. Yes, mama. Ndio.